Watu wawili wa familia moja akiwemo baba na mtoto wa darasa la 7 wakazi wa kijiji cha Ilabilo wilayani Kakonko mkoani Kigoma wameuawa baada ya kupigwa na wananchi wakilipiza kisasi kwa kuwatuhumu kufanya mauaji ya mtoto mwenye ulemavu aliyepotea na kukutwa amefukiwa kichakani kijijini hapo. Katika tukio la kwanza inaelezwa kuwa mtoto wa miaka 5 mwenye ulemavu wa miguu na mikono aliyefahamika kwa jina la Simon Furaha alipotea Alhamisi ya tarehe 18 na mwili wake kukutwa siku ya Jumamosi ya tarehe 20 ukiwa umefukiwa katika kichaka jirani na makazi ya watu kijijini hapo, huku ukiwa na ishara ya kunyongwa. Kufuatia tukio hilo, wananchi wenye hasira walimfuata Stefano Ndagiwe ambaye nyumba yake ipo jirani na eneo ulipokutwa mwili wa marehemu huyo na kuanza kumshambulia kwa vitu vyenye ncha kali na kusababisha kifo chake sambamba na kuchoma moto nyumba na thamani nyingine kwa dhana kuwa huenda amehusika na mauaji ya mtoto mlemavu.
Tukaenda paka kwa kitongoji kutoa taarifa kwamba mtoto hatumuoni. Nenda kwa majirani huku na huku, mtoto haonekani. Yaani ili sisi tumeenda hapo chini hivi, tunafika tu tukapigiwa simu, mtoto ameonekana. Wapi? Amefukiwa kwenye shamba, kwenye kiwanja cha Aidan Damion. Tukawa tumempata mwili hivyo. Tukawa tumekuta mtoto ameshafariki.
Ni kwamba bwana mdogo ambaye sasa hivi ni marehemu amekutana na haya mauti baada ya matukio ambayo yamekuwa yakitukia kwa huyu mtoto wa miaka 5 ambaye aligundua katika mazingira ya pale nyumbani kwake. Na sisi hili tumelipokea kwa masikitiko, hatuna majibu.
Mkuu wa wilaya ya Kakonko Kanali Evans Malasa amesema wananchi wenye hasira wamemuua Bwana Stefano Ndagiwe ambaye nyumba yake ipo jirani na eneo ulipokutwa mwili wa mlemavu kwa kumshambulia na vitu vyenye ncha kali, wakati mwanaye Alfonsi Stefano mwenye umri wa miaka 14 na mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi Kabingo akifariki kwa kuchomwa moto kwa kile kinachodaiwa kuangamiza kizazi cha watu katili kijijini hapo.
Baadaye kijiji kikawa kimeazimia baada ya siku ya pili, kwa maana Ijumaa, kwamba kesho watafanya msako wa nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kumtafuta huyo kijana ambaye ni marehemu. Lakini alikutwa kwenye nyumba kama ni ya pili kutoka kwa huyo mtu wa kwanza aliyeuawa. Kuna sehemu imechimbwa kidogo, maeneo mawili, kwenye sehemu mojawapo ndipo hapo alipokutwa huyo marehemu ambaye ni mtoto ambaye alinyongwa, huyo wa miaka 5. Hao waliouawa kutokana na namna ambavyo wanaishi hapa kijijini wako arrogant. Kwa maana kwamba yule mtoto huyo baba yuko arrogant na anasoma shule ya msingi hapa takriban darasa la 7. Ameonekana akiwa na matukio ya siku za nyuma ya kuwa harsh kidogo kwenye jamii.
Naye mkuu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye amefika kijijini hapo na kuzungumza na familia zote mbili akiwasihi kuacha vitendo vya kulipiza kisasi.
Tunachohimiza hapa ni kuendelea kushirikiana na vyombo kwa ajili ya kuzuia na kupambana na uhalifu wa aina yoyote, maana wote kwa ujumla wetu tunahitaji mazingira ambayo ni salama. Maisha ya mtu yana thamani kubwa sana, kama vile ambavyo tulihangaika siku nzima kumtafuta mtoto yule ambaye hatukumuona nyumbani. Tujiepushe na matendo yanayoweza kukatisha maisha ya mtu. Katika dunia tuliyofikia sasa hivi, tusifike mahali jamani tukawa tunajidai tunatamba kwa uwezo wetu wa kukatisha maisha ya mtu. Kutamba kwetu iwe ni katika kuboresha au kurefusha maisha ya mtu.